Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na moja kati ya story ambayo inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto. By the way, ni story fulani hivi, ni love story. Kwa kama wewe si mpenzi wa love story, nadhani kwa hii haitakuhusu. Kwa hiyo sije ukasema oh, mmeanza maneno mengi. Kwa hiyo tumekwisha kukwambia kabisa, na sasa hivi ndo huu mwendo ni mwendo wa kuambizana ukweli mapema yani.
Mapema sana.
Kwa kama mtu unajikataa unajikataa. Kama mtu unaona hii inanihusu niisikilize, basi unaisikiliza. By the way, ni love story ambayo inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto. Ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram na sisi tukaona why tusipite nayo ili tuje tumsanue mwanafamilia Together Online ili aweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Unajua jana bwana mheshimiwa waziri wa maliasili na utalii Hamisi Kigwangalla alikuwa amechafua mitandao ya kijamii bwana, na niliona watu wengi kweli wameweza kuposti jumbe mbalimbali ambazo alikuwa anaziweka kwenye Twitter, alikuwa anazitweet kule kwenye Twitter yake, unaona.
Ya na utalii. Okay. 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 Okay.
So moja kati ya ujumbe ambao aliweza kuposti ni ujumbe ambao ulikuwa unahusiana na swala zima la mapenzi, na inavyoonekana ni kwamba huu ujumbe umegusa watu wengi sana, ambapo akiwemo hadi Hamisa Mobetto.
Okay.
Kama tunavyofahamu kwamba Hamisa Mobetto siku zote design kama aga anaachia jumbe fulani fulani hivi ambazo zile jumbe waga ni za kuumizwa, unajua zile yani.
Yeah.
Sijawahi kumwona Hamisa Mobetto ameposti ujumbe wa furaha kuhusiana na mapenzi. Siku zote aga analalamika, anasema nini, yeah, anasema nini, yani aga ni mtu wa kulalamika sana.
Okay. Nimeachwa.
So huu pia ni ujumbe ambao Hamisi Kigwangalla, mheshimiwa huyu waziri, naye ameweza kutweet na Hamisa Mobetto pia akaonekana kuguswa na huu ujumbe kwa sababu ni ujumbe ambao upo kwenye maisha yake.
Okay.
Ni ujumbe ambao unafanana na zile jumbe zote ambazo waga anaziposti Hamisa Mobetto kwenye Instagram yake kule kwenye Insta story. So Hamisi Kigwangalla yeye ametweet na kusema kwamba kama ulimpenda mtu kwa dhati na akaamua kukupiga chini ama kukumistreat, mshukuru Mungu, songa mbele, katafute furaha huko. Hujui kwa nini Mungu amekuondoa kwenye mikono yake. Hakika anayekupenda hawezi kukumistreat wala kukuacha uteseke.
Okay.
Huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika Hamisi Kigwangalla kwenye Twitter yake huko.
Yeah.
Anasema kwamba kama ulimpenda mtu kwa dhati alafu akakuacha, basi mshukuru Mungu, wewe songa mbele.
Kuacha.
Au unaweza ukakuta mwingine anakumistreat, yani maana yake anakufanyia matendo maovu maovu tu.
Matendo mabaya yani.
Unamkamata leo na mwanaume mwingine, unamkamata yani hivyo, yani ili mradi uteseke yani, unajua?
Ili mradi tu teseke. Kwa unapitia changamoto zote zile za kwenye mahusiano na haya ni yanatukuta watu wengi sana.
Yeah.
Yaani unajua sio yeye tu labda aletoa ujumbe, anaweza hata aletoa ujumbe hayamkuti, lakini kwa sababu hivi vitu aga vipo sana katika jamii, vinakuta watu wengi duniani kote kule. Umeona kwamba unampenda mtu lakini jinsi anavyo anaamua kukuacha, au unakuwa naye lakini bado anakunyanyasa, anakunyanyapaa manake.
Kweli. Yeah.
Yaani anachokufanyia sio, yaani hakutreat vizuri. Umeona ni watu wengi sana kiukweli ambao wanapitia hizo changamoto.
Yeah, sasa Hamisa Mobetto bwana akawa ameguswa na ujumbe. Unajua mpaka leo hatufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha Hamisa Mobetto asiwe na aachane na Diamond. Ni kitu gani ambacho kilisababisha Hamisa Mobetto aachane na Majizo?
Na Majizo.
Huenda ni kwa sababu ya haya kwamba labda alikuwa anateswa au aliachwa.
Mambo kama hayo. Okay.
So Hamisa Mobetto bwana, huu ujumbe design kama uko umemtouch, na akasema kwamba huwezi ukamuumiza mtu ambaye unampenda.
Yeah. Hamisa akajibu unampenda.
Huwezi kumuumiza mtu ambaye unampenda. Yaani aliposti, alichukua kaka screenshot ka huu ujumbe alafu akaja akaweka kwenye Insta story yake akasema kwamba you do not hurt the people you love. Kwamba huwezi ukaumiza mtu ambaye unampenda.
Mtu anayempenda. Kwa hiyo maanake ambapo ukiona mtu anakuumiza maanake yule hakupendi.
Hakupendi.
Okay, yani anakutreat vibaya yule hakupendi.
Hakupendi.
Kwa hiyo inabidi wewe ndio uchukue maamuzi sasa. Je, ni alafu mara nyingi sana haya waga yanatokea. Hivi kuna mwanaume ambaye huwa na wameoana alafu ananyanyaswa na ni wachache sana lakini yani ananyanyaswa na mwanamke.
Wengi.
Wanaume useme tu wanaume aga ni kufunguka.
Wanaume.
Ukuta hata anapigwa na mabanzi lakini anakaa kimya.
Wanaume ni wengi.
Ambao wananyanyaswa.
Yani mimi naweza nikasema Idadi ya wanawake ambao wananyanyaswa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wanaume ambao wananyanyaswa kwenye mahusiano wanaweza kawa sawa.
Okay. Kwamba yani unajua mwanaume mimi ninachoona sawa. Mwanaume anaweza kawa ana chiti lakini akawa anamheshimu mke wake. Yaani anachiti nje lakini heshima inabaki pale pale. Yaani akirudi ndani anabaki anamheshimu mke wake, mke wangu za asubuhi nini, mke wangu umeshindaje, mke wangu. Lakini huku nje huko mchana kumbe kashinda lodge, kalala hotelini, kafanyeje. Lakini akirudi nyumbani anamheshimu. Mwanamke tofauti wake ni kwamba yeye akishapata tu kimchepuko nje anavimba, anaota mabawa, anaanza kujiona mimi ndo mimi, kwanza huyu hapa mimi. Yaani anaweza kwambia hata unanuka. Yaani usinisogelee mimi nasikia harufu mbaya, sogea huko, mimi nitalala sebuleni. Unajua vile kwa wanawake yani wenyewe wanaendaga direct sasa na kuonyesha sasa makucha anaanza kuota ghafla. Lakini mwanaume bana, upendo unabaki pale kwa kama ni Mama Mariam, Mama Mariam upo mke wangu. Lakini mwanamke kidogo waga anaendaga, yani akishapata mshikaji nje anavimba kidogo, anaanza kuonyesha kwamba huyu kwani wa nini huyu, yani mbona kawaida sana mimi, unaona. Lakini ndio hivyo Hamisa anakuambia mwanamke, mtu anayekupenda anaweza mtu akakuumiza, mtu anayekupenda aweza akakuumiza. Of course hata mwanamke pia kama anakupenda aweza akakuumiza mwanaume. Na mwanaume kama unampenda hawezi kumuumiza mke wako, kwa sababu utaishi kwa unaishi kwa ni je, mimi akinigeuzia mimi sasa itakuwaje? Umeona?
Yeah. Akisema mapenzi ni historia.
Mapenzi ni sana sana.
Mapenzi changamoto.
Mapenzi tunaishi nayo lakini ni gumzo. Kwa sababu watu wengi sana, watu wengi, okay, kuna watu washagalia kwa mapenzi wengi sana.
Gumzo, gumzo sana.
Nisi karibia wote. Ila kuna wengine hawajawahi kulia, unajua. Kuna
Kama karibia, kama mi kama mimi hivi bado kwenye mapenzi.
hawajawahi kulizwa. Mimi kidogo nilizwe lakini nikawahi nikawa nimetenga mapema sana.
Unajua zamani, si kipindi tunakuwa, ukiwa na mwanamke alafu ukaona yule mwanamke ana dalili za kukuacha, unamwacha wewe mapema.
Mapema sana ukiona mbona usimuelewelewe huyu hapa. Unajua si wanaume tupendi tu kuachwa. Ukiachwa unaumia sana.
Aibu.
Ni aibu alafu kwamba umeachwa na fulani. Kwa hiyo tunakwepa mapema sana alafu tunaondoka. Tunapita hivi.
Chap, yaani una mtime kabla hajatangaza kukuacha usha move on.
Una mtime. Unamwacha, yaani alafu anaanza kuhangaika tena.
Sasa sikia kina Harmonize wanasema wa kumove on nitakuwa
Nitakuwa mie, maana alishindwa kumove on.
manake ni mwanzo mwisho.
Jackie anakwambia bado ananipenda yule mtu, ananipenda. Wewe mpaka mtu anafika anaanza kuongea hivyo si nini nini, ananipenda, lakini ndio hivyo ishaisha yote hayo. Jackie anajua kwamba Harmonize anapendwa sana. Yaani Harmonize anampenda Jackie.
Ya, afu najua Jack Aga anajisifia kila siku kwamba yani Harmonize alinipenda mimi peke yangu.
Sana. Mpaka sasa hivi bado ananipenda.
Labda unaweza ukakuta Harmonize bado anasugua gaga pale.
Unakuta bado anamuelewa, anampa, anaendelea.
Anampigiaga simu anamsumbua.
Lakini sasa hivi nakwambiwa Jackie ashakuwa ni mke wa mtu sasa hivi Rich Mtindo. Kina Juma Lokole anakuambia Jackie ana mimba sasa hivi. Jackie kwa manake ya, unajua mwanamke akishapata mimba tayari hapo tunaanza kumtoa sasa.
Parefu hapo ndugu yangu.
Yani hata kama uko na hamu ya kuendelea kumtongoza, kumfuatilia, ukimwona tu tayari na kibendi unasema da, huyu hapa.
Kwani wewe sivyo huwezi kumfuatilia Hamisa kama ukipata nafasi?
Hamisa sasa hivi si hana mtoto lakini anang'aa.
Sasa ana watoto wawili.
Mimi anakuwa naye yule na chapu mapema sana, hata Tanasha. Yaani yote yani Tanasha fresh tu nani, kwa sababu unajua yuko fresh bana, mtoto anaita. Kwanza ni sifa ukiwa naye ukamwambia mimi bana nipo na Tanasha, mimi sasa hivi unajua mimi natoka na Hamisa, mimi natoka na Kawema.
Inakuwa ni hatari.
Fresh ni sifa fulani hivyo, na wewe wanakuboost. Ulikuwa na followers 15, kuonekana tupo na Tanasha followers 300,000 ndani ya mwezi mmoja.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Subscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.